Mwendokasi TV.
Mtoto aliniambiaje, sio nilikuwa nanyoosha, kesho yake alikuwa anafungua shule.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia mama, niko nanyoosha nguo zake. Nita mama, mama nipeleke hospitali mwenzio mimi nitakufa.
Mm.
Nikamwambia nipeleke hospitali kwani kuna nini? Unaumwa nini? Akanambia babu ameniingizia, nimekunywa mkojo wa babu.
Mm.
Amekunywa mkojo wa babu, amekupaje huo mkojo?
Mm.
Akaniambia babu alitoa akaniwekea mdomoni. Akakuwekea mdomoni, sasa ikabidi niwe mpole ili aongee zaidi.
Mm.
Nikamwambia akakuwekea mdomoni na wapi tena kwingine? Akaniambia akaniwekea na huko. Nikamwambia ukuumia? Akasema niliumia. Haya. Nikamwambia alikufanyia hivyo mara ngapi? Akaniambia mara zote. Nikamwambia mbona hukuniambia? Akasema aliniambia usimwambie mtu yoyote. Usimwambie baba wala mama wala mtu yoyote usimwambie.
Mm.
Basi mimi hapo yani kachanganyikiwa. Nilikuwa nanyosha nikawa nimekaa chini tena nalia hapo. Baba yao sasa akaingia chumbani. Vipi wewe mbona hivi? Nikamwambia hebu msikilize mtoto. Akia maneno anayoniambia mimi ni mazito.
Mm. Mm.
Hebu msikilize akwambie mwenyewe. Babake naye akamchukua akamhadisia vile vile kama alivyonihadisia mimi.
Mm.
Basi pale babake naye akawa amekaa kimya, wote tena tumechanganyikiwa, hata kula hatukula siku hiyo, wala kulala hatukula, kila mtu analia, kila ukigeuka unamkuta mwenzio analia tu. Sasa kosa nini mpaka tupatie adhabu kama hii?
Mm. Mtoto ana miaka mingapi?
Watoto wenyewe ana miaka 6.
Yuko la ngapi?
La kwanza ndo ameanza.
Wa kike. Mhm.
Watoto wenyewe nawapata kwa tabu kama nini. Nilale Muhimbili wewe ndo nje nipasuliwe nipate hao watoto. Na watoto watatu wako, huyo ni wa pili.
Mm.
Basi kesho yake ile nikawa nimempeleka shule. Nikamwambia babake ngoja nikitoka shule niende Oysterbay polisi.
Mm.
Katoe hizi taarifa. Mbia haya polisi.
Mm.
Katoe hizi taarifa. Mbia haya. Nikamsubiri pale pale shule mpaka alivyotoka saa 6 ile, tukakutana na babake Oysterbay pale. Katoa maelezo pale na mtoto naye akaulizwa akasema vile vile. Kwa hiyo maelezo yangu yakaandikwa pale. Alivyoandikwa tukaambiwa chukueni PS3 pelekeni mtoto Mwananyamala akapimwe. Kampeleka Mwananyamala akapimwa pale. Karudisha majibu tena Jumatano sijui ilikuwa hiyo.
Mm.
Karudisha pale majibu akatuambia sasa yule mtu yupo, yupo. Tukarudi nyumbani. Sasa nafikiri kosa tulifanya nini katika kule kuchanganyikiwa, tukawa hatujamwambia mtu yoyote. Sisi tunazunguka tu mimi mwenyewe na mume wangu na mtoto. Kwa hiyo na yale mawazo mengine ya nje hata kupata ile hata akili ikae iamue kitu gani cha kufanya haipo.
Mm. Na yule babu mlikuwa mnaendelea kumuona, hamjamuuliza chochote?
Yupo yeye. Tukamfuata jioni kumuuliza. Sasa vile kumuuliza kweli akawa anaomba msamaha, anapiga magoti anamwomba mume wangu samahani, baba utanisamahani, anapiga magoti anamwomba mume wangu samahani, baba utanifunga. Utanifunga. Na mke wake naye nani utafia jela mume wangu ana mke.
Ana mke? Mhm.
Huyu mtoto akienda akisimama mahakamani utafungwa, utafungwa mume wangu. Sisi tukawa tumetoka. Ilikuwa ni usiku.
Waliwaomba msamaha sasa
Sasa tulivyotoka ndo kesho yake, kwa sababu ilikuwa usiku. Baada ya kuambia hivyo, kesho yake asubuhi nikawa nimeenda tena Oysterbay. Sasa kumbe si ndo tayari wakawa wameshajua hivyo. Kwa hiyo nilipokwenda Oysterbay ile asubuhi kwa ajili ya kuchukua askari, kuja nao huku. Niko kule kule kwanza ndo wananiambia yupo, una uhakika? Nikapiga simu nyumbani, vipi yupo? Nikamwambia yupo, ametoka kuoga. Nikawa sasa mpaka tutafute usafiri pale na nini, baadaye tena tumeshafika hapa kuja na usafiri, hayupo, ameshatoka. Akanambia basi sisi tunaondoka, utakapomuona tu tena nenda hata kituo kidogo. Hapo mbele kuna kituo kidogo. Chana tena huyo nilivyomuona tu nikakimbia tena kituo kidogo. Sio ile na tena huyo nilivyomuona tu nikakimbia tena kituo kidogo. Sio ile kwa haraka kukusaidia. Ukuta kuna mtu mwingine hapo yeye akaongea ongea naye pale mpaka ameweza kuongea kuja kunisikiza mimi, kuja huko nyumbani tayari ameshaondoka. Jioni tena hivyo hivyo akaja tu dakika 2 akaondoka. Kesho yake tena hatukumuona tena.
mpaka leo,
Tukumuona tena. Ikawa tena yupo.
ila mke wake yupo
Ikawa kesho yake tena asubuhi tena saa 12 nikaja na askari mwingine kuja kuangalia yule mwanamke, ananiambia jana hakulala hapa. Askari akamwambia, mimi nikamuuliza kweli au mbona jana usiku kama nilimuona kaingia? Akasema njoo uangalie mpaka ndani. Nikaingia kweli mpaka ndani, mpaka chumbani, hayupo. Basi sasa askari akaondoka na yule mwanamke naye sasa hiyo akabaki amejiandaa, muda huo akawa ameondoka. Sasa huko walomuona nyuma, wasema walimuona anaondoka na begi.
begi kwa
Nahisi kuna nguo atakuwa alikuwa ameweka mle.
Akaniambia jamani, tumemwona ameondoka na begi, huyo atakuwa amebeba labda nguo ndo amempelekea. Kwa hiyo sasa ndo toka siku hiyo tukawa tumekaa tena kama wiki hivi, mpaka nikawafuata tena Oysterbay kule, jamani vipi? Jamani vipi? Mnanisaidiaje? Akasema basi itabidi tuje tumchukue huyo mke wake. Kwa ile siku ya asubuhi nikaenda, ile askari akaniambia basi nakuja nielekeze. Nikamuelekeza tena, akaja. Mkuta yule mama, tukachukua usafiri tena tukaenda Oysterbay. Kwa kule alivyomuuliza akasema mimi sijui, sijui sababu toka alivyoondoka alinipigia tu simu mara moja tu akaniambia usinitafute. Baada ya hapo sijamuona tena kwa kweli, yani mpaka hata wakati tunaenda kuuliza wasema tumekosa nini sisi, mbona tunajitahidi kukaa na nyie vizuri? Yani kila mtu hapa mtaani ameshangaa, amesikitika mno, kwa sababu mimi na mume wangu yani si watu waongeaji. Mume wangu akitoka kazini akirudi akishaoga ndani muoni tena mpaka kesho yake asubuhi, anatoka anaoga anaondoka, kitu tena jioni hivyo hivyo hivyo, hana muda. Yani hata kama mtu hujamuona hivi aweza haraka kaingia zake ndani, sababu ni mtu ambaye haongei afu ana aibu sana. Na mimi ndio hivyo, yani siwezaki kuongea. Tangu nimehamia hapa na mwaka huu si wangapi sijawahi kugombana na mtu, mpaka nikasema tumewakwaza hatujijui, mpaka tustahili adhabu kama hii kwa mtoto wetu kama huyu, eh? Ama hii kwa mtoto wetu kama huyu, eh? Amekufanya nini mpaka umpe nani vitu kama hivi kweli?
Na alikuwa anamchukua mwanao muda gani? Wewe ukiwa wapi?
Sasa mara nyingi kwa sababu mimi sina msichana wa kazi, kwa labda kama nina dharura, nina msiba au nina mgonjwa, na nikitoka namuomba mjukuu wake. Alikuwa na mjukuu wao msichana mkubwa tu, naambia naomba uniangalizie hawa watoto wangu, kuna yeye huyo miaka 6 na kadogo kama miaka 2, yule mwingine anakuwa zake shule, anabaki nao. Sasa nahisi labda itakuwa ni katika dharura kama hizo, kwa sababu mara nyingi nikiwepo mimi hawaingii sana. Akiingia labda dakika 5 wenyewe ameshazoea babu babu, anaingia labda dakika 5 tena ingia atakuja labda na kidaftari hivi, babu kanifundisha kuandika, babu kanifundisha kuandika jina langu. Basi yani hata vile fikra yani huweki kichwani. Kwa kweli sikuwahi kuwaza kama anaweza kunifanyia kitu kama hiki, sababu hata mke wake alikuwa na mama alimfuata akamwambia nenda kamuombee msamaha, huyu akienda ndani huyu atarudi kikongwe. Kwa umri wake aliokuwa nao huyu akienda ndani atarudi kikongwe huyu. Kwa hiyo anamtuma aje amwombee msamaha. Yule aliokuwa nao huyu akienda ndani atarudi kikongwe huyu. Kwa hiyo anamtuma aje amwombee msamaha. Yule mama akasema hapana, kwa hili siwezi kwenda kuomba msamaha wale watu, kwanza ninawaheshimu na hiki kitendo ulichowafanyia ni kibaya mno. Ananiona wakati na mimba yule mtoto anapohangaika, analazwa, anatoka, na mtoto anataka, anatambaa, anamuona mpaka kinaanza chekechea hapo anakiona. Leo kinakutamanisha nini hiki kitoto? Yaani ametuumiza. Sijakaa vizuri mpaka saa hizi kichwa changu. Yaani hata nikiwa kwenye swala hivi bado yale maneno ya mwanangu yanajirudia humu kichwani. Siko vizuri kabisa.
Yeah, it's that Z super no Shima flow.